Hello our viewers. Na tumai mko poa, hata mimi niko poa. Na leo ni siku ingine, kama unaweza ona ni siku poa sana. Naweza jaribu kufungua zip lakini siwezi nikakaa hivyo zaidi ya dakika 5 sababu ni kubaya. Jua imewaka vizuri, hali iko poa, lakini ile baridi iko ndani huwezi elewa juu. Hata saa hii ni tuko 7 degrees Celsius. So baridi bado iko mingi. Most of places Africa tunakuanga mwa hiyo mabaridi za ma 15 degree, 12 ama 13, na hapo na unasikia hapo ndio watu wanasema we kuna baridi. Lakini hii inafikanga mpaka minus 20. Inaendaga hadi minus 20. So leo nitaka niwaonyeshe hii barabara muone vile iko poa. Na nadhani wengi ambao wana watch video zetu hawaja subscribe. Sijui hiyo ni tabia gani juu unajua YouTube inanionyesha kila kitu. So ikiwa we ni mpya, kumbuka kusubscribe. Na maybe video zetu zinakubamba na uwe unatuwatch, kindly subscribe na itakuwa poa sana. Ikusaidie pia kuwa unapata notification wakati wote tunaweka video. Sababu sio kila time naweza share. Kuna wale huwa na share lakini sio kila time nitaweza kushare. So ikiwa bado wewe ni mpya ama huwa unatuwatch na bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe. Leo ni siku ingine poa, weather iko sawa kwa njia ya kusema kuna mix ya jua na baridi. Unaona? Kuna mix ya jua na baridi. Jua ni unaweza ukaona ni mingi ama niseme iko inaleta mwangaza mzuri na mawingu iko blue vizuri sana ambao inaruhusu picture, Ambao inaruhusu picture. Lakini baridi iko ndani ile ambao huwezi uka explain. Baridi iko ndani ile ambao huwezi uka explain. Na barabara zinaendelea kuwa clean. Wazungu ni wasafi. Kuna ule amekuwa hapa akifyagia ama akitoa uchafu, lakini ameniona na kamera kwa umbali akaamua kuhepa kidogo. Amekuwa akifyagia hapa, amekuwa akitoa uchafu hapo. So wao ni watu ambao hawapendi uchafu. Unaona miti zishamaliza majani kama hii haina tena hata moja. But baadhi yazo kama hiyo side kuna zile ambao huwa haziangushangi majani, kuna zile ambao zimeturn bado ziko na majani, so hivyo. Lakini wanapendaga sana ikianguka hivyo na ikimalizika wanafyagia. Kuna wale unapata wanang'ang'ana kutoa uchafu hata kama majani hazijamaliza kuanguka juu hawataki uchafu. Maana tunaambiwaga tukue makini wakati tunakuja, hawawezi wakafurahi kuona unaangusha ka uchafu na wao wenyewe wanang'ang'ana kutengeneza. Na hata ukiwa unatembea na umbwa yako na ikaweza kupupu mahali ama ikaweza kuyamba pahali, wanahakikishanga wanazoa hiyo uchafu wanaenda nayo. Wewe mwenye umbwa, sio kama za kwetu. So wana maintain nchi yao kwa ng'ambo ya usafi, na ni kitu mzuri sana ambao mimi nimejifunza na naweza kukushauri pia wewe. Unaona? Acha nikuoneshe. Hii ni mimi nilikuwa nakula. Sasa nishamaliza. Lakini sababu ya vile unapata watu wazima wanafanya usafi, sababu ya vile unapata kuna takata, unasikia wewe peke aibu.
Unasikia aibu ya kusema nitatupa hapa uchafu. Na hivyo ndio inanifanya nasema no, acha niweke kwa mfuko niende nayo hadi kwangu. Nikifika kwangu nitarusha kwa dustbin yangu, lakini sio kwa barabara niweze kurusha, hapana. Hiyo nayo inanishinda sababu ya kuona hali gisi iko. Unajua kuna mahali unaweza ukapita na hali tu ambayo unaona hapo inakwambia hapa sioni kama naweza nikatupa uchafu. Unaona kila pahali kuko safi, kila mtu anazingatia hizo majani tu ambazo zimekuwa zikirukaruka, na ujue hizo nazo zilikuwa za muda, wakati wake unaisha. Unaona kama huku huyu amefyagia kabisa, majani yake iko. Acha nisonge karibu kidogo ndio uweze kuona vizuri. Unaona? Ameosha. Yaani unaona majani yake inatakata juu amesafisha. Amehakikisha kuko poa sana. Amehakikisha kuko poa. Sasa wewe ukuje tu, hata kama hauna utu, uchukue majani uanze kutupa place kama hapo. So utaona aibu hata wewe mwenyewe. Utaona aibu. Na msiseme siwaoneshagi madili. Kuna madili, kuna nyumba zile ambazo zinauzwa, pengine unaweza taka ndio hiyo inaandikwa for sale. Na nyumba yenyewe ni hii hapa. Hii nyumba inauzwa. Hii inauzwa. Hiyo inaandikwa for sale. So ikiwa unapanga kukuja Canada na unataka kununua nyumba ama kufikia kwa nyumba yako, kuna zile zinauzwa, wewe unaniambia tu na kutumia namba ama na kuulizia ni pesa ngapi, naongea na mwenyewe na ataweza kukuuzia nyumba. Wana barabara vile iko imeoshwa. Yaani kuiona tu unaona hapa kumefyagiliwa, hapa kumetakata. Na sio kila pahali kumeoshwa, lakini wanapa maintain kwa njia ambao iko safi. Sasa wewe ukuje kutupa uchafu hapo. Unajua aina mingi ya magonjwa tuko nayo kwetu sababu ya uchafu. Kulingana na gisi tunachunga uchafu wetu, inamata sana. Unaona barabara? Unaona? Barabara iko safi. Hizi ni majani tu zile mti imeangusha, ndio unaona ziko hapa, lakini pia zinashughulikiwa. Na sehemu moja moja unapata hawajazitoa kwa on time, sababu wanajua hata wakitoa zinaanguka, zingali bado zitaanguka. Lakini hiyo pia haiwazuii sana kuzitoa, wanaendelea bado kuziosha ijapokuwa hiyo hali. Imagine. Sasa we ukuje uanze kutupa uchafu zako hapo. Na hiyo ndio sababu kubwa ya aina mbalimbali ya magonjwa tuko nazo kwetu juu ya kukosa kumaintain vitu fulani fulani kama hizo. So tujitahidi kuweza kuhakikisha mazingira yetu iko safi. Uchafu wako unaihandle aje? Unaona? Tunakosa utu wakati mwingine. Maybe mimi naweza nikawa naishi mahali pazuri, lakini sitaki kujua kuhusu huyo mwingine ambaye anaishi mahali sio pazuri sana. Unapata mtu anatupa uchafu tu kulingana na vile anajisikia. Wewe bora umetupa tu, hautaki kujua. Hizo uchafu zinazaa inzi, zinazaa umbu na aina mbalimbali ya wadudu na magonjwa. Hizo hizo umbu zinakuja kutuuma usiku, watu wanaumwa, wanapata malaria na aina mbalimbali ya magonjwa. So ni vizuri sana kuweza kuzingatia usafi Na kuona ni nini unatupa na unatupa wapi na kwa wakati gani. Inasaidia sana. Lakini ukitupa uchafu kila pahali, unatengeneza aina mbalimbali ya magonjwa ambayo inaweza ikakudhuru hapo baadaye ama kudhuru watoto wako. Unaona? Ndio maana ni vizuri sana tunazingatia usafi. Tusikuje tu kufurahia kwao ama kusherehekea kwao na tushindwe kufuatana na vitu ambazo ama kuiga vitu ambazo zinaweza zikatusaidia pia kwetu. Si mimi nimewaambia furaha yangu ni kuona kwetu pia kunakuwa kuzuri na kunakuwa sawa. Watu wasaidike, watu waishi vizuri. Hauwezi ishi tu vizuri kama afya yako pia sio sawa. Sababu unaweza ukawa na pesa na wewe si msafi, ama aina mbalimbali ya vitu ambao unadharau zinaendelea kuchafua mazingira, ni makosa, sababu itaendelea kuleta magonjwa. Hiyo pesa ambayo utakuwa nayo itakuwa inaishia hospitali kila leo, na hiyo sio kitu ya mzuri sana, hapana. Sipendi hiyo tabia kabisa. Tujitahidi tufanye kwetu kusafi. Kwetu ukikuwa kusafi, vitu zingine pia zitaendelea kuwa sawa. Tunaweza shindwa kuiga kila kitu, lakini tuige basi hata kitu moja ambao tutaweza, na hatuwezi shindwa pia kuiga kila kitu. Hatuwezi shindwa kuiga kila kitu. Ndio maana wewe ambao unanifuata, zingatia haya, usafi ni muhimu. Kwao ni kusafi kiasi ya kwamba unaweza penda kukulia kila pahali. Uchafu ya nyumba yako unaihandle aje? Usitake kitu ambayo imekuharibikia ama kitu ambayo imekudhuru wewe idhuru pia mwenzako. Jitahidi kuwa kinga ya mwenzako. Yaani kitu ambayo kimekufanyikia kwa njia ya ubaya na kikakutesa, kisitese pia mwenzako. Na ile ambayo unajua inaweza kumsaidia, usimuone kwa ubaya alafu muache, msaidie. Ukisaidia mtu mmoja, unakuwa unasaidia milioni ya watu bila wewe kujua. Na ile mazuri ambayo unafanya, hautajua ni kwa njia gani itakurudia. Inaweza kuwa sio kwako wewe, lakini itakuja kwa mtoto wako kesho. Unaona? Itakuja kwa ndugu yako na inasaidia. Haiwezi kuwa furaha kwako siku moja na wewe mtu aseme kama nilisaidikaka hapa ni juu ya fulani. Hakuna kitu muhimu sana kama hiyo. Sababu najua wengi wameniuliza kuhusu mimi nilikuja aje, kuhusu naweza wasaidia kuweza kufika huku. Ni sawa. Nadhani video ambayo itakuja after hii nitajitahidi ni kuexplain ama nikupe njia ambayo mimi nimetumia. Ukiona utawezana nayo sawa, na ukiona hautawezana nayo sawa, lakini hata kama unatumia hiyo njia ama una mpango ama unafikiria sana kuweza kukuja Canada ama nchi nyingine yoyote ile tofauti na nchi yako ama moja kati ya nchi za wazungu, ni vizuri sana ujitahidi kuwa msafi. Kuna ule mavitu wa kidogo kidogo ambao lazima kujifunza. Unaweza sahau ujipate huku, kisha uende unafanya ule vitu vidogo vidogo ambao utakuharibia CV, unaweza kufanya ukue deported ama ukue tu hapa lakini ukue useless. Hizi ni uchafu, sio uchafu ya uchafu, lakini unaona hizi majani wameunganisha mahali pamoja wakijiandaa kwenda kutupa, zibebwe ziende na takataka. Unaona hii kanisa pia Maintain space yao iko safi. Hata ukiangalia mwenyewe unasema wow. Huyu mama ako mbali kidogo, lakini hiyo ni uchafu anakusanya. Sababu kwao kila kitu wanafanya kiurahisi. Huwezi kuwa na shida ya kufanya kazi fulani. Aseme juu ni uchafu iko kwa uwanja wako unafyagia, lazima utafyagia ukiinama kusudi uweze kuumia, mgongo uchoke. Hapana. Hiyo ni kitu huwa wanajitahidi sana kupunguza. So kwao kazi na aina mbalimbali ya vitu unaweza fanya ni zile ambao hazitakuchokesha. Ni zile ambao hazitakuchokesha. Usisumbuke kuweka usafi kwako sababu ya kusema hii kazi itakuwa ngumu. Unaona peluzi ya hii kanisa iko safi, utafikiri ni carpet. Sababu kuna kuaga hizo ma green carpet pia zile unaweza fikiri ni majani. Sasa hii kanisa wamesafisha, ukiziona ziko safi hivyo utafikiria ni carpet. Ni vizuri sana tuweze kuwa wasafi. Najua tukizingatia usafi tutapunguza kwa kiasi kikubwa sana malaria na aina mbalimbali ya magonjwa kama hizo malaria, hizo madiarrhea, ingine ni kolera. Hizo zote zinatokanaga na uchafu. Sikia kolera imekuja sijui kiasi kikubwa, ni uchafu imetoka pahali watu imezaa hizo vitu zote. Ni uchafu. Ndio maana tuwe makini kwa kuweza kupiganisha ugonjwa, kuweza kupiganisha uchafu juu ya kujikinga na aina mbalimbali ya ugonjwa. Hiyo tu ndio kitu nilitaka tujifunze leo, sababu usafi ni muhimu na ni kwa faida yangu mimi na wewe, watoto wangu, watoto wako, ndugu zangu na jamii yetu yote. Wazungu wamefanya kwao kuwa pasafi kiasi ya kwamba kila mtu anapapenda. So ni jukumu yetu pia kufanya kwetu kuwa pasafi. Angalia uchafu wako. Sorry, angalia uchafu wako, chungana nayo vizuri, ni wapi unaitupa. Usitupe ovyo ovyo kusudi isiweze kuzaa vitu zingine hapo baadaye. Asante sana. Na ikiwa bado wewe ni mpya kwa channel yetu, kumbuka kusubscribe. Hello. Yeah. Ikiwa bado wewe ni mpya, kumbuka kusubscribe. Na wale ambao wanatuwatch wengi na hawaja subscribe, naomba leo pia uweze kusubscribe. Na ikiwa nimekubo kwa yale ambayo nimeongea kuhusu usafi, sababu ya point moja mbili ambapo unahitaji kurekebisha, pengine ukiwa unajijua kwa hali kama hiyo, utanisamehe, lakini ni vizuri ukiweza kurekebisha. Ni vizuri ukiweza kurekebisha. Haya, until next time, like hii video, unaweza ukashare na mwenzako, na ikiwa una watch bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe. Thank you.